Zaidi ya habari.
Bana, hapa pembeni yangu niko na Laxi, ufundi comedian, pia ni shabiki kindakindaki wa Rebecca
Naomba usinitangaze sana, watoto wananijua mimi ni Lax. Unyama ni mwingi, tunasema labda kama atakaje kunitambulisha kama yeye ndio spika yangu. Mimi naitwa Lax na unyama ni mwingi. Kitu ambacho nataka nikwambie tu, hakikisha unakuja Jumamosi, kuna bonge ya mbungi. Tukisema mbungi kwa sisi watoto mtaani tunaelewa. Unajua mbungi sio ile mechi ya kulogana.
Chandimu. Sio Chandimu.
Yani kule hatulogani, kule tunacheza wote tunajua. Kwa hiyo tuna mbungi ambaye itabomoka Jumamosi pale, litakufa jitu tu pale. Na of course ASEC ni timu ya kawaida, ni timu ya level zetu, haina kitu kipya. Na tunajiandaa vizuri. Mimi niwaambie tu mashabiki watakuja kuona burudani, kwa sababu hamna mtu pale alochinja mbuzi, alochinja kuku, sijui alokata ndimu, alo sindano, hamna. Watu wote tumefanya mazoezi kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo watu mashabiki wa Simba jitokeze kwa wingi, twende zetu Lupaso. Tunaitwa Simba Stadium Benjamin Mkapa. Waje pale. Tunaenda kulimwaga. Mzunguko ni 5000 tu, afu VIP ni shilingi 20,000. Utanikuta pale mnyama, nimetulia pale, sina matatizo, nashangilia chama langu. Ile Simba ya kimataifa ndo Simba ambayo watu wengi huwaga wanaimisi. Ndo Simba ambayo watu wengi huwaga wanaipenda. Waje, watakuja kuiona Jumamosi.
Laxi, inaonekana kama hivi kuitisha matamasha kwa ajili ya kuwaita mashabiki kuja uwanjani, kama mashabiki wengi wa klabu yenu wameikatia tamaa klabu yenu
Wewe ni msemaji wa mashabiki wetu. Yaani wewe unajua mashabiki wetu kuliko mimi. Mashabiki wetu, usitusemee.
kutokana na kile kipigo cha goli 5 kile.
Sisi ndo mashabiki na ndo tunakwambia tunaipenda timu yetu na tutakuja Lupaso. Usitake kutusemea, wewe sio maiki yetu. Sisi tunachokwambia ni kwamba Jumamosi tunakuja kwa Mkapa. Wewe umecheki hapa hamasa. Hii ni posti moja tu ya jana kwamba umoja Simba. Watu tumejaa hapa. Si umecheki? Sasa assume kwamba hichi tunachokifanya sasa hivi kwa Mkapa itakuwaje? Simba sio watu wa kwanza kuambia jamani jamani, mikelele mingi. Watu wote wanaelewa. Mashabiki wa Simba sio soma ni mimi tu chuo kikuu.
Hujasoma afu unaongea na boss.
Mimi ndo mimi sasa mimi mwenyewe katoka kunipigia hapa sasa hivi.
Ndio anapiga nini?
Nani ngoja.
Message yake.
Huyu ni nani sekretari wake.
Anasemaje? Anasemaje? Anasemaje?
Ananiambia kwamba nikitoka hapa nipite ofisini. Si unajua ofisini kwake? Nifikiri labda wanapajua buza tu. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwa wingi. Sisi tutakuja kuua, mambo yatafanyika mengi, mpira utapiga mkubwa, mashabiki waje. Mimi nikwambie tu boli la Simba kimataifa ni boli la aina nyingine, tofauti na boli la timu zote. Yaani mpira wote. Na hata wao Utopolo naamini watakuja kwa sababu wanataka kuja kujifunza kupitia sisi. Sisi wala tuhitaji sijui mambo mengi, tuongee sana, sijui tuanze kupigisha na makelele, sijui tupite na wachezaji. Mashabiki wa Simba wanajielewa, ndio maana tunasema kwamba ni mashabiki bora. Kwa hiyo waje tu uwanjani. Inshallah neema al-Maula wal neema al-Masiyu, unyama utakuwa mwingi.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Mashabiki wa Simba unyama ni mwingi, jua mpira. Acha kusikiliza maneno ya watu, jua mpira, ingia Facebook, ingia YouTube, soma mpira, msome mchezaji, achana na maneno ya kuimbiwa, njoo kwa Mkapa. Unyama utakuwa mwingi. Majirani!